Waziri Hassan Ali Joho, Mheshimiwa Gavana Sheikh Muhammad Sami za madarasa zetu zikiongozwa na Ustadhi Chabuga.
Moto haujafanya nini? Moto haujawaka, utawaka. So wale ambaye wanapiga kelele, please ignore them. Wale ambaye wanabweka, ignore them. They stand for nothing, they believe in nothing, they know nothing but selfish gains. We will not be them. And we will not respond to anyone. Si mnajua mimi sijibizani na mtu mimi. It is important for all of us to have a dream. It is important for every leader to have ambition and to lead your people to prosperity. Umeelewa? Msiwe kama viongozi wengine, unajua mimi huangalia, and I want to guide you. The responsibility of the leader you chose is to guide you to the right places. Umeelewa? Kimaendeleo, inclusion, ushirikiano, udugu, umoja. It is the responsibility of your leader. Tusiwe sisi kama wengine, kama nimemsikia Rais Ruto amemwita jamaa pepo sijui wa nini. Pepo wa nini ameitwa? Ama sijui papa wa nini sijui. Yule jamaa aliamua nipake juzi mimi sipakiki. Mimi ukinipaka nitakupaka double. Wewe ukiniangalia mimi ni mtu wa kupakwa na mwizi sugu. Mwizi sugu anaweza kunipaka mimi kweli? Mimi hapa ukija naja. Umeelewa? Ukija na kama ni mbaya na kama ni noma. Usinijaribu. I'm a founding member of ODM. Nobody can teach me ODM. Nobody. When it was being formed, I was there. When the party grew, I was there. Umeelewa hiyo? And I am still there in ODM. And I want to persuade all of you because I believe, mimi nilikuwa naibu wa Raila Amolo Odinga for 10 years plus. Mimi, I was the deputy party leader of Raila Amolo Odinga. I believe in that party. I believe in the dream. I believe in the vision. And I believe because I'm a part owner of the party just like you are. Sasa hichi chama nyinyi mle mmekijenga miaka 20, mtakiwacha kweli? Hichi chama mlokijenga miaka 20 mtakiwacha kweli? Na mimi nataka niwaambie sisi we have our space in there. Nafasi yetu iko hapo katika hiyo chama. Nafasi yetu nini? Iko. Siku ikija kwamba tumeamua tunataka tuwe sasa the party leaders, we shall do that. And nobody can stop us. The day we want to become party leaders of ODM at the right time, we will do that. But for now, let us come together and support truly the leadership of the party OD. So we will not mislead you. Tutawapeleka mahali ambaye iko ndoto. Na safari ya kesho hupangwa leo. Na mimi nasema hapa, narudia, niko kweli na nia ya siku moja kuwa rais wa taifa la Kenya na Mungu ataniwezesha. I am telling you, niko na nia. Kwani iko nini? Kwani iko nini? Ama nyie hamtaki wa la ilaha illallah asonge mbele, atasonga. Atasonga. Na mimi nataka nimwambie governor, as the deputy party leader of ODM, Governor, you have said it here. You today are the deputy party leader of O. Governor, you must work hard and we will support you. Na usiogope mtu. Viti vyote, viti vyote, viti vyote, kuanzia senator, kuanzia governor, wajumbe, woman rep, MCAs, tutasimama kupitia chama cha ODM. What we are negotiating about, what we are negotiating about is the presidency. Hapo tuko hapo na President William Samoei Ruto. Kwengine huku, kwengine huku, kwengine huku.
Tutafinyana. Na jana niliulizwa kama moto umewaka, haujawaka, ndio waja. Ndio waja sasa. Jiko la pepewa.
And what unites us is greater than what divides us. Angalieni, sisi tukisema Hassan Ali Joho is fit to be the deputy president of this country, sisi tunazungumza haya kwa sababu ya yale ambayo kwamba tunayoyajua. Wewe zungumza ya yale unayajua wewe. Tuliingia katika hii serikali ya broad based. It is not a favor on ODM. Hatukuingia katika hii serikali ya kwa tumeingia, ya kwa tuliingia kiholela holela. Nchi ilikuwa inaungua. Na tukasema ya kwa ikifika mwaka 2027 mazungumzo yaanze. Our demand, irreducible demand, is the position of deputy president of this country has to come from ODM. Kumezungumzwa mengi hapa, lakini hakuna mshumaa unaong'aa zaidi kwa sababu ya kujaribu kuuzima mshumaa mwingine. Nuru yako haiwezi kung'ara zaidi kwa sababu ya wewe kujaribu kuzima nuru ya mwingine. Our irreducible demand is that we enter into talks ya kwa tunasema ya kuwa lile la chini zaidi ni deputy president comes from ODM. Na kama wapwani tunasema we produce a son of the soil that can be able to be fit to be the deputy president of this country. ODM kuweza kutoa deputy president atoke kutoka pwani, sio ambayo kwamba yatakuwa ni ya leo peke yake, yatakuwa ni ya leo na kesho kutazaliwa mtoto kutoka Mombasa, kutoka Kwale, Lamu, Tana River, Taita na kila maeneo ya pwani, ataamini ya kuwa kuna siku atakuwa rais wa Kenya. Do not diminish the dreams of others, hoping that they will be able to light your own dreams. If your dreams are fading, stick to where your dreams are, but do not try and fade our dreams.